Kuna bwana mmoja Mwamerika aitwa Michael Hart. Huyu bwana ni researcher, ni historian, kisha baada ya kuwa ni historian huyu bwana ni author, kisha ni ana fani nyingi sana. Mwaka wa 1978 huyu bwana alitunga kitabu akakiita 100 Most Influential Persons in World History, watu 100 waliotingisha ulimwengu katika dunia. Huyu bwana ni Mkristo. Katika watu 100 aliowatagua na aliowapangwa, mtu wa kwanza amweka ni Mtume Muhammad. Kitabu chake hiki kutoka 1978 mpaka 1982 aliuza kopi milioni 1. Kitabu hiki chake kikatranslatiwa in 15 languages, lugha 15. Lakini number 1 nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wajua nikikupeleka huku Amerika ona mbali, ngoja nikulete Kenya. Hapa Kenya kuna Muslim Media. Muslim Media wa Kenya kwa mara ya 4 hivi sasa wana tuzo la 100 Most Kenyan Muslims Influential. Kila mwaka wachagua watu 100 Waislamu wenye ushawishi mkali ndani ya Kenya. Mwaka huu Jumamosi ijayo itafanywa Adams, Masjidu Adams Nairobi. Wataifanya na watakaopewa tuzo ni watu 100 wa Kenya. Mashekhe wa Kimombasa ni 8 waliochaguliwa, watapewa tuzo. Tuzo lenyewe ni la nini? Ni tuzo ambalo kwamba wamefanya kazi ndani ya Kenya. Sasa nakuuliza wewe, ikiwa leo tumfikia kipimo cha kuwa sisi wenyewe tupeane tuzo, huyu mtume tumpe nini?